Kweli mimi nawashukuru sana wanasimba, mawazo yao, mchango wao. Kakaangu Mohamed Shoropweke alisema Albadili si ya mchezo mchezo, pamoja na Juma Mwagamaji. Mudi Mketwe, dua tayari ilishaitika. Napongeza sana wanasimba wote waliotoka sehemu mbalimbali, wale waliotoka Sumakunduchi, wanasimba na sehemu kona zote walioomba dua. Albadili tayari ishaanza yake. Hii bado hapa, bado ndo kama picha ndo kwanza trailer. Kama picha ndo kwanza trailer ndo linaanza.
Hata wiki bado.
Bado picha ndo kwanza trailer ndo linaanza. Unajua picha ikianza maandishi huwa yanashuka chini. Maandishi yanatoka juu yanashuka chini.
Yanashuka.
Hapo bado picha halijaisha, maandishi yakipanda juu. Maandishi yakipanda juu ujue picha ndo linaisha, ili picha ndo kwanza linaanza.
Limeisha.
Albadili oye!
Eh?
Zaburi oye! Zaburi 35. Hii yote tayari, dua tayari. Shabani Mpira Pesa kashafanya yake.
Eh.
Haya we hayawi tayari. Chereko chereko na mwenye ngoma. Shabani Mpira Pesa we. Kama nakuona vile. Mambo ya Shabani Mpira Pesa na Salumu Bonge ndo haya yaliyotaradi na yaliyotaradadi ndugu yangu.
Bwana, wameanza kulaumiana wao kwa wao. Mmoja kaondoka na fedha, mwingine analalamika mimi sio kupata pesa hii, mwingine naye pia analalamika ya kwamba tumetapeliwa. Vipi tena, mbona majirani kama umoja hawana?
Tayari ndio hiyo Lungwana Albadili tayari ushawakuta. Hapo itafika hatua atasema wewe sio timu yako hii. Tuachie timu yetu. Wewe sio timu yako. Tuachie timu yetu. Oh, wewe ulituambia uwanja utakuwa tayari baada ya siku 100. Mbona tuoni pale hata mchina kuweka fence? Yaani ndo anakokwendea tayari Albadili. Ulungwana Albadili tayari blow hiyo.
Eh?
Albadili mimi napongeza wana Simba. Dua zetu na sala zetu kwa kweli zimetimia. Hii bado walizalao Albadili tayari ishaanza kuwatafuna mmoja baada ya mwingine. Na bado hii yuko imeingia upande. Yaani hii tulisema kwa upande wao, aiza kwa upande wetu. Ndio ngoma ina search.
Eh?
Hii ngoma ina search kama una remote ndio unatakiwa umeweka betri za aina gani ndio unaangalia.
Eh.
Tayari ngoma sio na wewe kaja kukukuta manake na kuona wewe.
Eh?
Wewe na wewe ulikuwa unatuponda ponda sana kipindi kile.
Ah.
Isije na wewe kaja kukukuta na mweza kusanga pamoja na Ngale na Mtanange mimi simo.
Eh?
Na chapesa nyie.
Eh.
Shauri lenu na nyie sije kaja kukukuteni. Oh, mimi nakuangalieni tu. Ile ngoma si mchezo bro.
Ah. Eh.
Nazi zaidi ya milioni zimevunjwa hapa Mpira Pesa.
Eh?
Wanyama kama ulivyoona kede kede.
Eh.
Shughuli imefanyika. Shughuli ile inaitwa shughuli bini bukuli. Shughuli bini bukuli.
Inaondoka na watu.
Mdogo mdogo tayari hawaelewani wao kwa wao. Baba moja mama moja hawaelewani.
Wamepiga simu bwana, wasizungumze kwenye vyombo vya habari.
Wamepiga simu.
Mjomba amepiga simu yuko huko, wasizungumze kwenye vyombo vya habari, anakuja kuyamaliza.
Mjomba nani? Maana sikuelewi hapa.
Mjomba,
Mjomba nani? Mjomba nani? Mjomba nani?
nataka nifunguke,
Funguka maka sio mjomba kapiga simu. Mjomba nani? Mjomba wake nani?
si rais wao.
President wao.
Msinong'one kwenye mitandao jamani, nakuja kulimaliza hilo.
Kwa hili mimi nampongeza. Kwa hili mimi
Yaani hataki kama kuonekana kuna tafaruku mule ndani, kuna mgongano tayari.
nampongeza, nampongeza na hii kilichomsaidia yeye mambo yake ya kwenda kuiji Maka.
Eh?
Nafikiri kaangalia dua kagaosha soma Albadili huko.
Eh.
Hapa mimi ndo mtu pekee kwenda kuokoa familia yangu hii.
Eh.
Atajua mwenyewe aje na dua gani. Haje waokoe.
Eh.
Kwa hili mimi kafanya vizuri na isitoshe nampongeza kwa hili. Kaangalia kachungulia kwa ile Albadili waliosoma wale watani wale. Isije ikaniletea balaa, maka ndo maifensa wangu na wategemea.
Eh.
Isije kendaenda nao kaja nao akampiga vile vile na yeye za macho. Si unajua?
Eh.
Ndo manake, ndo manake. Vitu vingine si unaona ndugu yangu.
Eh.
Mwana kulitafuta, mwana kulitaka ndo hili.
Mwana kulifaini mwana kuligeti.
Ndo manake kulitafuta. Mwenye kiranga mimi sinasemaga wawapei pole.
Eh. Mm.
Kwa sababu kwanza mimi nawapongeza sana Ahmed Ally na jopo lake kwa ujumla. Sisi baada ya mechi wote tukapelekwa sehemu maalum, hoteli fulani, tukakusanyika wote wote, akiwepo CEO wetu Fetete Star.
Mm. Eh?
CEO wetu, tulijipanga ujue. Sisi kwenye game tulijipanga.
Ah.
Sisi tulijipanga kwanza, sisi kamati yetu yote ilikuwa imetimia. Tulikuwa tuna kamati ya ulinzi, tulikuwa tuna kamati ya ora ora, tulikuwa kuna kamati ya mashindano, tulikuwa tuna kamati ya kuhakikisha kwamba wanasimba wanatoka pale na furaha, tulikuwa tuna kamati su za vinywaji, tulikuwa tuna kamati na vyakula, Kwa hiyo tukiongozwa na CEO wetu Fetete Star, jambo lilikwenda akishirikiana na Samiri Likupila Dangote.
Mm.
Yani tulikuwa tumejipanga, tuko kama ligano. Tulikuwa tuko very serious na Watanzania na mashabiki wa Simba walishajua kwamba unapocheza na Simba na Yanga, hata kama karata, hata kama mchezo wa karata mdako, unakuwa wote mko very strong. Na kweli tulikuwa very strong, hatujalala. Hatujalala, hatujalala siku zote, hatujalala. Tunapambana kwa dua na sala kuandaa timu, kufanya mazoezi ya aina mbalimbali. Ndio yale ulioona matokeo yake, tumepata matokeo sahihi na tuliotarajia. Na light kama wangerudi uwanjani, zile tano walizopiga timu yetu ya senior zilikuwa tunazirudisha tena 5-0. Zile tano zilikuwa zinarudi.
Wangerudisha timu uwanjani.
Wangerudi na walijua kwamba hapa ngoma tayari, shughuli shamba tana na mvua. Wangerudi yale angewakuta. Haya angewakuta. Mimi kwa kifupi sipendezewi na haya wanaoyafanya, nikiwa kama mmojawapo wa mashabiki. Wale wote mimi nawajua, wale wote mimi rafiki zangu na tulikuwa pamoja, na haya wanaoyafanya kwa kifupi mimi sipendezewi nayo. Na isitoshe kwanza mimi nampongeza yule jamaa anaitwa Musa nani ambaye alikuwa ametupa ile pesa. Nampongeza Musa nani, ila pili hapa kidogo Musa Dasite ile.
Wa Dar City. Yule kiongozi wa Dar City.
Musa Dasite kwa kweli rais wa Dasite Musa kwa kweli nampongeza sana, ameona umuhimu wetu sisi mashabiki akaamua tie mzigo.
Rais wa Dar City.
Na sisi mashabiki wakati tunataka tuarrange yale mashindano, kwanza target yetu chama chetu kijulikane. Hapa kina wako mashabiki wa Simba, wako mashabiki wa Azam, wako mashabiki wa Yanga na baadhi ya timu zingine ambazo zote ni mashabiki wa mpira wa miguu. Kwa hiyo lengo ni watu waijue taasisi yetu lengo lake ni nini, yaani umoja na mshikamano wetu na upendo na amani na furaha katika nchi yetu. Hilo ndio slogan yetu kubwa sana katika lile kundi letu. Kwa hiyo hata Musa mkurugenzi wa Dasite alipoleta ile hela ilikuwa kama bonus, kitu ambacho kwanza hatukukitarajia. Hatukutarajia. Nampongeza sana na kinachofanyika kwa watani, na tuwaomba tu wakae sawa sawa, kwa sababu sisi wote ni familia. Miruzi mingi namkimbiza dogi. Kwa hiyo watulie kama hivyo walivyosema kiongozi wao, basi mengine yatakuwa yanaendelea. Yeah.
Bwana, turejee huku bwana. Dirisha la usajili limefungwa na si limefunguliwa na Simba Sports Club. Inasemekana wako kwenye mazungumzo kama tetesi za kwenda kumsajili Allan Okello, kijana ambaye ana miaka 25, alishawahi kucheza kunako klabu ya KCCA, alishawahi kuwa MVP wa timu ya kijana, na sasa tunavyozungumza mnyama Simba Lunyas karudi tena kwenda kuzungumza na uongozi unaomsimamia kijana, pengine anaweza kwenda kuwaofa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Hawa leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Okello ni mchezaji mzuri. Nisiwe mnafiki, Okello ni mchezaji mzuri, na ukiangalia sio Okello tu, dirisha dogo lazima hapa tutafute mchezaji. Lazima tutafute goalkeeping, na unaangalia tena Ayubu Yakubu tayari injury na tujue atakuwa injury yake ya siku ngapi. Na ukiangalia Kamala ndo vile, japo ameanza mazoezi mepesi mepesi kwa ile goti lake itachukua muda. Mimi ushauri wangu sio Okello tu. Sio Okello tu. Tuangalie hapa kwenye goalkeeping pamoja na kitasa fullback 4 na center half. Hapa napo sehemu hii muhimu sana ya kuangaliwa. Kwa tusiangalie kwa Okello tu, sababu namba ya Okello wako wengi bado. Lakini sehemu ambayo kuna mapungufu makubwa sana ambayo mimi nayaona kwenye goalkeeping, pale ndio sehemu ya kutolea sana jicho. Sana jicho pale kwenye nafasi ya goalkeeping na kwenye namba 4 namba 5. Ukiangalia Rushine ndio vile kama alikuwa tayari injury ile pale tuliiona.
Wameshaonyesha picha, ameanza kurecover na kurudi mazoezi.
Ameanza kurecover. Kuna nafasi ya yule dogo nani Hamza, Ladha Hamza. Pale napo atafutie mtu mwingine wa faster. Hii kidogo naye iwe isaidie. Tusiende kwa Okello peke yake. Sana sana 4 na 5 pale na vile tutafute mchezaji pamoja na goalkeeping mwenye weledi na wa ukweli, ili litatusaidia mbele ya safari bro.
Tuipatie picha sasa.
Yeah.
Allan Okello kushoto, Elie Mpanzu kulia. Luis Jose Miquissone aamue sasa yeye atokee katikati au asogee mbele kama midfield attack. Alafu namba 9 pale Jonathan Sowah. Simba hii kimataifa.
Jambo la heri, jambo la faraja. Hii ukinitajia hivyo, unajua ukitaka kujua mchezo wa mpira, mimi ndo nimeamini. Wale watu wanaolaumu ile technical bench. Bro, hakuna watu wanaumia kama kwenye technical bench.
Japo samahani kidogo umeniuliza swala kuhusu umeona eh? Mimi nilibahatika kukaa kwenye technical bench nikiwa kama daktari kwenye mechi yetu ya watani. Bro, yani unakuwa wewe uko kwenye technical bench pale, sifani yako ilikuwa kama mtu akiumia uende ukamsaidie. Yani unajiona wewe kama ndio kocha. Nishapitia vitu viwili, nishakwenda uwanjani nikiwa kama shabiki, nishakuwa pale uwanjani kama kwenye technical bench.
Technical bench.
Bro, wale wa kwenye technical bench wanapitia nyakati ngumu sana bro. Kumbe timu inapopoteza wale ndio wanaumia, wanaumia mno, wanaumia mno. Ili nimelishuhudia. Sasa basi,
Okay.
umenitajia Okero, Republic of Uganda, alafu umenitajia Kibisawale Drill Machine, alafu umenitajia Kamaradi Luis Menino Mozambikiano Luis bro.
Mpanzu. So.
Na hivi ninavyoangalia AFCON jinsi inavyochezwa Morocco, kuna kitu nakiona Simba yetu inarudi kwenye quality yenye ubora wa hali ya juu. Mchezo wa mpira bro unachezwa hadharani, kila mtu anauona. Naiona Simba yangu inogile, hata maneno yangu ya zamani kwamba Simba sio kuku na Simba nyati, ndio hiyo ambayo ninaiona. Pasi zangu zitazidi kuendelea. Naiona Simba yangu inakwenda kwenye nyakati nzuri sana. Hapa ije timu ya aina yoyote ile. Tumekosana kosana sana sana, sare hiyo na Barcelona sare, Madrid sare, Man City sare, wakibugi tunawatoboa. Sababu watakuja kwa confidence ya kujiamini, wa kawaida tu Afrika Mashariki na Kati, Tanzania Simba Sports tunawapiga, ndio kitamake tayari shughuli shamba tana na mvua. Kwa hiyo mimi kama mimi naona itakuwa Simba yangu yenye moto kweli kweli, tena ule moto nchibuyu. Kibuyu si unakijua? Sasa kipigwe moto kile pana nini? Au moto hata ule wagesi wenyewe, moto wa kibuyu tofauti na wagesi. Wagesi unasema una moto, lakini wa kibuyu ndio moto. Faraja ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama ni kweli Mungu ampe nguvu mwekezaji wetu, atie mahela tuletee hao wachezaji.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa kwa mwisho na nifunge pia. Umemwonaje Ibrahim Bacca Kopo alipokwenda kumzuia striker hatari kutokea Galatasaray, lakini pia vile vile anakipiga kunako timu ya taifa ya Nigeria Osimhen?
Anampongeza licha yeye, napongeza hata wachezaji wangu wote na technical bench kwa ujumla. Nalipongeza sana technical bench, kwanza lilikwenda kwa kuwaheshimu wa Nigeria. Unajua revu ya Nigeria na timu yetu ya taifa ni tofauti. Aza kwanza quality tu ile ya wachezaji. Kwa hiyo nampongeza sana Gamondi, nampongeza sana Gamondi. Alikwenda na technical bench kwa ujumla, walikwenda na mbinu mbadala za kuwaheshimu wa Nigeria. Na tulikosa bahati na ile confidence, yani ile kujiamini. Lakini ngome ile pale tulikuwa sana sana iwe sare, aidha tuwapopotoe. Hii ilikuwa iko clear bila ubishi wa aina yote. Wachezaji wangu wote wa Taifa Stars nawapongeza sana, wameonyesha kwamba wamekomaa na wamekuwa. Nachoomba si Watanzania sogea tulichobakia huku, dua na sala ndio kitu cha umuhimu sana kwa kweli. Nalipongeza sana technical bench la Taifa Stars na uongozi kwa ujumla wa Taifa Stars, na hata maneno ya Paul Makonda ya kuwapa nguvu wale wachezaji, amewapa confidence ya kuelewa na kujiamini. Akawaambia kabisa kama mtu na ukijiona unataka kustaafu basi ustaafu kwa heshima, yani akimaanisha kwamba kama umeona ushacheza sana timu ya taifa, jitahidi kupambana, kujituma ile kisasa watu tuone jinsi unavyopambana. Kwa hiyo mimi kwa kifupi nimewapongeza sana timu yangu ya taifa. Hakuna aliyotarajia, aliyokuna aliyofikiria. Tukiwa kama mmojawapo wa mainfluencer wa Tanzania kuhusu mchezo wetu wa football, mimi bro nimefarijika sana kwa kiwango walichokionyesha timu yetu ya taifa, na nategemea kesho mechi yetu na Waganda, kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tunaweza tukafufukia hapo. Tukafufukia hapo.
Kesho.
Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu wewe unaweza ukapanga hivi, kumbe yeye naye akapanga tofauti na wewe unavyotarajia kakaangu.
Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Stars ni mnyonge kwenye kundi.
Mpira sio mdomo, mpira vitendo. Unaona, unajua fikia wakati nao tuamini cha kwetu. Hivyo kwa mfano kama Bacca yale aliyoyafanya kwa akili haraka haraka, afu umdharau, kapambana, akajitahidi, unaona alikuwa na mwala si yule, akamtoa jamaa kwenye mchezo, unajua mchezaji yule mkubwa, unajua yule na Bacca vitu viwili tofauti, lakini Bacca akatumia umeona kwa hiyo akatumia hapa, naenda naye kwa akili gani? Akatumia akili ya Ndio yale uliyoyaona, kwa akayafanya hivyo akamwala simu na hivi maisha ka. Nampongeza sana Bacca na beki zote kwa ujumla, Mwamunyeto na wengine wote, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala na wengine wote wameonyesha ile quality ya kukomaa, ya kukomaa. Hata wale na habari nilizozipata kule kule, kuna timu moja kubwa tu ilikuwa inamuulizia Bacca, inataka naye msajili. Wanaulizana miaka, yule ana miaka 18, ana 17, wanajua eti bado mdogo yule, kwa uwezo alioonyesha. Shomari Kapombe naye vipi? Yule Shomari Kapombe kule unamhesabia na miaka 15. Kule. Yaani kwa mpira walioonyesha, kwa kweli nawapongeza wachezaji wangu, wamepambana na yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tunaishia pale tulipomalizikia. Kwa hiyo na imani kabisa mbele ya safari tutafanya vizuri. Tumebakisha na Tunis, tumebakisha na Waganda. Baganda tunajuana sisi hao. Tunajua tucheze kwa staili gani. Na wale Tunis kule kaskazini tunajua jinsi ya kucheza nao, hatuna wasiwasi nao. Kwa hiyo na imani kabisa naona kama tunapenya penya hivi. Naona kama tunapenya penya.
Unaona lakini una uhakika.
Ndio hivyo, unaona kama tunapenya penya jinsi. Unajua mimi ni kama shabiki naongea, lakini vitu vingi ndani ya kwenye pitch. Wale kwenye pitch wale ndio wenye majukumu ya kuhakikisha kwamba sisi tunapenya. Mimi naweza kumaliza maneno yote, lakini mbele ya safari ikawa ngoma nagwa
Shukrani sana kaka.
mpaka ajengewe ibanda.
Shukrani sana.